Licha ya kuwa Anjella amefikia mwisho kwa tetesi ambazo tunazipata kutoka kwa wadau wa muziki na vyombo vya habari tofauti tofauti, licha ya kuwa amefikia mwisho wa kufanya kazi na record label ya Konde Gang, lakini bwana bado amewafollow wadau wa pale Konde Gang au managers na timu ya pale Konde Gang kama Mjerumani, umeona watu kama kina Jublight, umeona DJ7, Official Killy na Chidi, hawa sasa hawapo pale kwa jinsi ambavyo inasemekana na vitu kama hivyo. Tulipata waraka kabisa ambao ulikuwa unaonyesha kwamba Killy na Chidi hawapo tena pale Konde Gang, lakini Jose wa Mipango amewafollow bado, kama jembe ni jembe bado amemfollow. Lakini kitu ambacho tumetazama sisi kama wadau wa EMP Digital tukaona tukupe kama information tukujuze ni kwamba Anjella inaonekana YouTube yake bado ipo mikononi mwa timu ya Konde Gang, yani bado ipo chini ya Konde Gang, itakuwa imeshikiliwa labda na kama ambavyo alinyang'anywa gari na vitu kama hivyo. Nadhani pia YouTube yake ni moja kati ya vitu ambavyo lebo bado imeshikilia, lakini huku Instagram tunahisi bado yeye ndo anaye drive, japokuwa kwenye bio kabisa bado yupo chini ya Konde Gang, lakini tuna tetesi za yeye kuwa hayupo tena pale Konde Gang. Unajua toka Oktoba 5 hajaposti kitu chochote kwenye page yake ya Instagram, lakini pia haja support album ya Harmonize wala hajaposti kitu chochote kinachohusiana na Konde Gang. Sasa kitu ambacho kimesababisha na kinatupa ushahidi kabisa kinatupa ushahidi kwamba YouTube yake bado ipo chini ya Konde Gang ni kwamba wamekuwa wakishare vitu kwenye ile channel yake, yani wamekuwa wakijiposti pale, umeona, wamekuwa wakijiposti wakiposti kazi zao, umeona. Kuna kazi ya Harmonize alimshirikisha Abigail Chams imepostiwa kwenye page ya YouTube ya Anjella, umeona. Lakini kuna albamu yake pia amejiposti kwenye YouTube ya Anjella. So hivi vinatupa ushahidi. Ameloa, ameposti pale ile ngoma yake mpya, video vixen alikuwa ni Kajala, ameposti pale, umeona. Ngoma ilikuwa inaitwa Nitakubeba. So amejiposti sana kupitia kwenye YouTube channel ya Anjella, kitu ambacho kimetushtua kwamba kwa nini Instagram na sehemu nyingine kama Twitter, Facebook na social network nyingine haposti vitu vyote vinavyohusu Konde Gang, lakini huku YouTube kuna ngoma zinapostiwa kupitia kwenye page ya Anjella. So hapo nyuma kidogo, siku kadhaa kulikuwa na za chini ya carpet kwamba Harmonize alikuwa anatoka na Anjella, lakini licha ya hayo ni kwamba baadaye Kajala alifahamu hayo mambo kwamba Anjella bwana na Harmonize wanadu, kwa hiyo ikapelekea Kajala kuamua kwamba Anjella simhitaji tena kwenye lebo, na Anjella akaa amefukuzwa. Kama mnavyojua sasa hivi Kajala ni manager kabisa official Konde Gang, kwa hiyo ana mamlaka yoyote pale kwenye lebo. So hii ni EMP Digital, kama huja subscribe gusa subscribe ili uwe mdau wetu. Hapo kuna maandishi yameandikwa subscribe kwa wino mwekundu, kwa hiyo unaweza ukasubscribe, na kama wewe ni mdau wetu endelea kutufuatilia, like, comment, share na wengine ili kuendelea kupata information kama hizi hapa.